Dar es Salaam. Punde tu umetoka kuona yale yaliyojiri katika magazeti hii leo, na sasa ni Jahara, sehemu ya mazungumzo ya kipindi hiki, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba nitakuwa naye Adolf Mkono. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kiuchumi, tukizungumzia tatizo hili la sukari nchini ambayo imekuwa tatizo kubwa sana na vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia wiki iliyopita na wiki hii pia, na tutazungumzia swala hili na utapata kujua mengi, kwa nini na kwa sababu gani labda kuna uhaba wa sukari na mambo mengine mengi zaidi. Nikusihi tu uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya Mlimani Leo. Mimi ni Munira Hussein. Bwana Adolf, karibu sana.
Asante sana Munira.
Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Ya, moja kwa moja basi nikianza na tukizungumzia swala hili, tatizo la sukari nchini limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sasa. Unadhani chanzo ni nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kwanza chanzo kabisa cha tatizo hili la sukari tulilonalo ni kutokana na agizo alilotoa serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya kuzuia uingizaji wa sukari hapa nchini. Lakini kuna mambo ambayo nadhani yamechangia kupelekea hili jambo linafikia hapa tulipo. Kwa mfano, yamekuwepo malalamiko mengi kuhusiana na hili swala la sukari, hasa ikitegemea kwamba sukari nyingi imekuwa ikiingizwa humu ndani wakati na uzalishaji hapa ndani ukiwa unaendelea. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo ni makubwa yamekuwa yakichangia. Cha kwanza ni sukari ya magendo kutoka nje ya nchi, lakini jambo la pili ni ukwepaji wa kodi. Sasa wacha tuanze na jambo moja ile ambalo ni linahusu magendo. Kama unavyofahamu, mipaka ya bahari yetu imekuwa ni mikubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tukiingiza sukari kutoka nje ikipitia katika njia za magendo. Kuna magendo nyingi sana na kubwa zaidi imekuwa ikitokea upande wa Zanzibar, mwambao wote wa bahari ya Hindi. Kuna maeneo kama Rufiji kule, pwani zote za bahari ya Hindi zimekuwa zikitumika kuingiza sukari ya magendo. Sasa swala hilo linakuja kuathiri biashara ya ndani, kwa sababu kama inatokea watu wanaingiza sukari bila kulipiwa kodi, ina maana wao watakuwa wanafanya biashara yenye faida kubwa kuliko wale wengine zao ambao wananunua sukari na kulipia kodi. Kwa hiyo hicho kimekuwa ni tatizo la kwanza, lakini tatizo la pili limekuwa ni ukwepaji wa kodi. Na ukwepaji wa kodi umekuwa katika njia kama mbili. Moja, na nadhani hapa kwenye ukwepaji wa kodi ndio tatizo kubwa lilikoweza kuanzia, kwa sababu wahusika wengi ambao wanahusika katika masuala ya ukwepaji wa kodi wako ndani ya serikali. Serikali yenyewe ambayo ndio inahusika kufanya nini? Kuzuia sukari isiweze kuingia ndani. Hapo kwenye ukwepaji wa kodi, kwanza kama tunavyofahamu, tumekuwa tukisikia makontena mbalimbali yakikamatwa bila kulipiwa kodi. Lakini nje ya hapo kuna watu wamekuwa wakitumia vibali vibaya. Kwa mfano, utakuta baadhi ya wafanyabiashara wanaomba vibali vya kuingiza sukari kiasi fulani. Sasa wanaingiza kiwango ambacho ni zaidi. Mtu anapewa kibali cha kuingiza labda let's say tani 100 kwa ajili ya matumizi maalum, unaweza kukuta ni jeshini. Lakini yule mtu analeta sukari yenye kuzidi kibali alichopewa. Kwa hiyo ile sukari ya ziada ndio inayotumika kuja kuuzwa humu nchini. Lakini ukizingatia kwamba ile sukari inapokuwa imeingizwa hapa nchini kwa vibali maalum, maana yake ni kwamba itakuwa haijalipiwa kodi. Sasa inapoingia kwenye mzunguko wa soko la kawaida, ile sukari ya wakulima inayozalishwa kwenye viwanda vyetu, ina maana itakuwa haiwezi kupata soko kwa sababu watu watakuwa wanakimbilia kwenda kununua ile sukari ambayo ni ndogo. Na hapa ndipo ambako kumekuwa na shida kubwa. Lakini haitoshi tu upande wa vibali. Kuna njia nyingine ambayo imekuwa ikitumiwa na wafanyabiashara kukwepa kodi katika masuala ya bidhaa zote zinazokuwa zinatoka nje, kwenye sukari, kuna mafuta na baadhi ya vitu mbalimbali. Utafahamu kwamba nchi yetu ni mlango wa mataifa mengine jirani kwa ajili ya kuingiza bidhaa. Na zile bidhaa wakati mwingine huwa zinaonekana kwamba ni transit. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika ni nini? Kwamba mtu anaingiza makontena akionyesha yanasafirishwa kwenda nchi za nje. Kwa mfano unaweza kukuta yanaenda Kongo ama yanaenda Burundi. Na pale bandarini au TRA wataidhinisha ile sukari kwamba inaenda Kongo. Lakini vibali vitapelekwa hapa katikati na ile sukari haifiki kule inakoenda, inarudi hapa nchini, inaendelea kuuzwa wakati huo yenyewe ikiwa haijalipiwa kodi kwenye soko lile lile ambalo tayari watu wananunua kule kwenye viwanda vyetu ambao wao wamelipia kodi. Kwa tatizo limekuja limekuwa hapo. Mwisho wa siku unakuta bei ya sukari ya viwandani kwetu haitoki kwa sababu kuna watu wanauza sukari ya bei ndogo, na wakulima ambao, kwa sababu vile viwanda vya miwa vilivyoko hapa, kuna baadhi ya wakulima wanauzia vile viwanda. Sasa unakuta watu wana miwa lakini miwa yao wao bei yao sio kuridhisha, kutokana kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanakwepa kodi na sukari yao wanauza kwenye soko hili, kwenye soko moja. Hapo hasa tatizo la sukari limeanzia maeneo hayo.
Sasa kama mchambuzi, unadhani kutoingizwa kwa sukari nchini kutoka nje ni sawa?
Mimi nadhani kwanza tulipaswa kufanya kitu kimoja sisi kama Watanzania.
Cha kwanza tulipaswa tuelewe nia nzuri ya rais wetu katika hili. Kwa kweli watu walipaswa kumuunga mkono. Yawezekana kweli watu kateseka kutokana na uhaba wa sukari ambao unajitokeza, lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba analinda viwanda vya ndani, analinda wajasiriamali walioko hapa nchini kuliko kutukuza wale walioko nje tena ambao wakati mwingine wanatumia njia za wizi, lilikuwa ni la kuungwa mkono. Lakini jambo la pili, mimi nafikiri ambako serikali ilikosea, ilipaswa kujiridhisha kabisa juu ya ili katazo lake la kuingiza sukari nchini, kwamba nini yatakayokuja kuwa madhara, japokuwa inajulikana iko dhahiri kwamba kuna sehemu serikali imefanya makosa katika kuzuia sukari, lakini bado lazima watu wajue na hiyo yote inafahamika kwamba watu waliamua kuhujumu hili zoezi, waliamua kuhujumu hili zoezi kwa sababu njia pekee wanaotegemea kuweza kupata pesa ilikuwa ni katika biashara hii ya sukari ambayo wanaifanya bila kufuata utaratibu wa nchi. Sasa swali lako, nikirejea kwenye swali lako kwamba ni sahihi serikali kuzuia, mimi nadhani ni sahihi kwa sababu tayari kuna kitu ambacho tumekiona. Hakuna serikali yote ambayo haiwezi kuwalinda wazawa. Lazima tuwalinde wazawa hata kama itakuwa ni kwa gharama. Lakini pamoja na hayo, kuna mambo ambayo ili tuepukane na matatizo yanayoweza kuendelea kujitokeza katika sekta ya biashara, hasa hizi bidhaa tunazokuwa tunaagiza nje, kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya sisi kama Watanzania kwa kushirikiana na serikali, hasa uwekezaji katika miundombinu ya viwanda ambavyo tunavyo, lakini hata kusaidia na kuencourage katika kilimo cha miwa ili kusudi uzalishaji, kwa sababu tukumbuke hatuwezi kuwa na viwanda kama tutakuwa na raw material. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinategemeana. Kwa hiyo serikali lazima iwe na mpango wa muda mrefu. Hatuwezi kuwa na mkakati wa muda mfupi wa kuamka asubuhi na zuia kuingiza sukari nchini, lakini wakati huo ukiwa hauna mpango endelevu wa kujua ni jinsi gani utakavyoweza kukabiliana na tatizo, kwa sababu inajulikana kwamba uwezo wa viwanda vyetu vya ndani mpaka sasa hivi ni kuzalisha 300,000 tu za tani 300,000 peke yake za sukari, lakini mahitaji ni zaidi. Tuna mahitaji yanayozidi 400,000. Sasa hichi kiwango kinachopungua tunakifanyaje? Ndo watu wamekuwa wakitumia mwanya huo badala ya kuingiza sukari ambayo inahitajika kuweza kukamilisha mahitaji ya Watanzania, wao wanaingiza zaidi na wanaweza kuuza kwenye soko lile na kuharibu soko la sukari hapa nchini.
Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, huyu ni Bwana Adolf Mkono, mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kiuchumi, tukizungumzia tatizo la sukari hapa nchini. Bwana Adolf, wewe sasa nini mtazamo wako unadhani ili kusaidia hawa wazalishaji wa sukari ya ndani?
Naam. Cha kwanza, hatua ya serikali ilichochukua, hizi hatua ilizochukua kuhakikisha kwamba inaweka utaratibu mzuri katika kuingiza sukari nchini. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni hatua ya kwanza kwa sababu tayari sisi upande wa viwanda vya kwetu, upande wa wakulima wa kwetu, sukari yao na miwa yao itaanza kuwa na soko. Lakini jambo la pili, serikali inapaswa kuwekeza vya kutosha katika eneo hili la sukari. Inaweza isiingie moja kwa moja kwa maana serikali kwenda kumiliki viwanda, lakini ikajaribu kuwasaidia wakulima wanaozalisha miwa ili kusudi viwanda vyetu viweze kupata miwa. Na hapa nadhani waziri wa kilimo Mheshimiwa Mwigulu alipaswa kulifanyia kazi sana. Bahati mbaya sana sisi kama Watanzania na hasa viongozi wetu wamekuwa wakishindwa kufanya. Kuna vitu ambavyo unaona kabisa kwamba hivi wakati mwingine viko ndani ya uwezo wetu. Nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, hawa wenzetu ambao wamefanikiwa, serikali inaweza isiingie moja kwa moja, lakini inakuwa na mchango wake. Kwa mfano, wewe unafikiri ni kwa nini sisi kama Watanzania tunashindwa kukamata masoko ya nje hasa yanayohusiana na masuala ya kilimo, mazao ya kilimo? Jambo moja ambalo tunalo, tatizo kubwa ambalo tunalo sisi, wakulima wengi hapa nchini uzalishaji wao unakuwa ni mdogo sana. Utakuta masoko ya kule nje wao wanaenda na mikataba na hata hapa kwetu tayari vimeanza kuingia. Ukienda leo kwenye supermarket ukamwambia nataka kusupply mayai, wao watakachoangalia kabla hawajakupa mkataba ni ule uwezo wa kuweza kusupply ile bidhaa wanayohitaji. Sasa sisi tungeweza kuzalisha na kuuza nje ya nchi, lakini swala linalokuja, je, tunacho hicho kiasi ambacho tunaweza kuzalisha wale wenzetu watakachokuwa wanakihitaji? Labda makampuni makubwa yanahitaji mayai au yanahitaji sukari. Je, sisi tutaweza kwa mwaka mzima? Kwa sababu kwanza bado kilimo chetu kinategemea mvua. Lakini kama serikali inaweza ikawekeza nguvu katika kilimo, ikaweza kutoa ruzuku kwa wakulima watakaokuwa wanaweza kutengeneza miundombinu mizuri ya kilimo cha umwagiliaji, tukawa na miwa ya kutosha, ina maana watu wataamua kuwekeza hapa kujenga viwanda. Kwa hiyo mimi cha kwanza ninachokiona ni lazima serikali ihakikishe inawasaidia wakulima, na nadhani inawezekana, kwa sababu ukienda kule nje, huko nje watu mataifa ya nje yanahitaji sana na bidhaa kutoka Afrika kama hizo, lakini unakuta Ule uwezo wa sisi kama Waafrika wazalishaji kuweza kusupply hicho kitu inashindikana. Lakini tuassume kwa mfano balozi yuko pale Uingereza, ana uwezo kwenda consult na makampuni makubwa, kama wanamhakikishia kwamba soko lipo, kwa nini serikali kwa sababu ina fedha isije katenga fedha ikawapa wakulima wakaanza kuzalisha ule unalii hicho kitu kitakachokuwa kinahitajika na tukaanza kuexport. Kwa hiyo serikali iwekeze kwa kiasi cha kutosha sana katika haya masuala ya haya mazao ambayo tunakuwa tunahitaji.
Kuhusiana na swala hili la sukari, unadhani serikali imekurupuka?
Siwezi kusema direct kwamba imekurupuka kwa sababu tatizo lipo na tatizo linajulikana. Kama watu wanakwepa kodi, kama watu wanafanya biashara magendo, hakukuwa na namna nyingine. Ni lazima ilikuwa inabidi tatizo lielezewe kwa jinsi hiyo, alafu tuanze kutafuta ni wapi ambako tunaweza tukaanzia. Na watu wanaweza wakalaumu wakasema kwamba ni kweli serikali imekurupuka kwa sababu.